Kiashiria hicho basi ni muda sahihi kabisa wa mimi kukuletea yale ambayo yamejiri viwanjani. Nitakupitisha viwanjani tukianza na taarifa inaelezea kuhusiana na masuala ya AFCON, ambapo wakati Tanzania wakiyasubiri kwa hamu mashindano ya AFCON ya 2027 yatakayofanyika nchini kwa ushirikiano wa nchi za Tanzania, Kenya na Uganda, Umoja wa Mamalishe na Babalishe Tanzania wamejipanga kutumia vyema fursa za mashindano hayo. Taarifa zaidi na mwanamichezo wetu.
Akizungumza na waandishi wa habari za michezo, mwenyekiti wa Umoja wa Mamalishe na Babalishe Tanzania, Avijao Omar, amesema kuwa uwepo wa mashindano hayo ni fursa kwao, hususan katika kutangaza utamaduni wa Watanzania. Kupitia vyakula hivyo wamejipanga kunufaika nayo, huku mmoja wa mamalishe kutoka Feri jijini Dar es Salaam akiwataka Watanzania kuendelea kununua chakula cha Kitanzania ikiwa ni sehemu ya kuwaongezea fursa.
Katika chama chetu tuna mikoa 26 na ndani ya hiyo mikoa 26 tutachukua kila mamalishe mmoja na kuja kupika AFCON. Kwa kweli nisiwe mnafiki, Tanzania tunajua kupika na tuna vyakula vingi sana vya asili. Unaweza kukuta kabila moja la mfano Tanga, wana vyakula hata 15 huko. Hatuna vyakula aina moja. Kwa hiyo niwatoe hofu tu kwamba tutapika na tutakuwa kivutio kikubwa sana.
Mama lishe tunahudumia watu wengi, mawaziri, madiwani na wabunge wote wanakuja kula hapa kwa mama lishe, mama ntilie, japo kuwa wanatudharau, alafu sisi ndo tunahudumia. Tunaambia karibuni sana tuwahudumie.
Nikodemo Arajiga, Channel 10 Michezo.
Naam, mashindano ya vijana ya shule za msingi na sekondari ya mpira wa mkono wa ufukweni maarufu kama beach volleyball yameendelea kutimua vumbi katika viwanja vya chuo cha Kampala Gongo la Mboto jijini Dar es Salaam, yakiwa na lengo la kuibua vipaji vya vijana kwa vijana wao. Akizungumza wakati wa mashindano hayo yakiwa yanaendelea kutimua vumbi, makocha na wachezaji wameeleza umuhimu wake katika kutoa nafasi ya kuonyesha vipaji hususan kipindi hiki ambacho wanafunzi wapo likizo, huku yakitarajiwa kufanyika kila ifikapo Jumamosi.
Miaka 4 ijayo, mitano, tuwe na timu ya mkoa ambayo moja kwa moja itaweza kushiriki michezo ya under 20, under 17, under 15, yani ngazi zote zile za stage wazipitie zote.
Yalikuwa na changamoto kidogo, ila namshukuru Mwenyezi Mungu nimeweza salama, nimemaliza salama. Kwa upande wangu nimejisikia vizuri, ila nataka niongeze bidii zaidi nisishike tena nafasi ya pili. Kwenye mashindano kama haya hatakiwi mzaa, tujitahidi baadaye huko, baadaye tukipata, baadaye tunaweza tukaenda mbali, tukacheza vizuri na tukaonekana huko baadaye.
Kiukweli ukiangalia watoto wanajituma, wanajitahidi sana, na pia tunategemea waje kuwa ni taifa la kesho katika sekta ya michezo, hasa hasa beach volleyball. Hivyo mimi ninawapongeza wale wote walioweza kuibuka wakiwa washindi, na pia ni mwendelezo, hatuishii hapa.
Na sekta ya michezo nchini ipo hatarini kuathirika kutokana na kupanda kwa bei ya mafuta yanayotumika kwenye vyombo vya moto na hivyo kuzifanya timu za mpira kushindwa kununua au kuagiza vifaa vya michezo, jambo ambalo basi linaweza kushusha hamasa ya mchezo huo. Tupate taarifa kamili.
Kufuatia hali hiyo inayoweza kuzorotesha sekta ya michezo nchini, baadhi ya wadau wa michezo katika wilaya ya Manyoni mkoani Singida wakapaza sauti kwa kuiomba serikali kuangalia upya bei za mafuta hayo. Kufuatia hali hiyo inayoweza kuzorotesha sekta ya michezo nchini, baadhi ya wadau wa michezo katika wilaya ya Manyoni mkoani Singida wakapaza sauti kwa kuiomba serikali kuangalia upya bei za mafuta hayo.
Mechi au wachezaji wakiwa wanacheza bila mashabiki hawapati hamasa ile ya kufanya vizuri. Unajua kwa wakiwepo sisi mashabiki mechi zinafanya vizuri, lakini sasa tunashindwa kufika kwa sababu mafuta yamepanda na nauli pia zimepanda.
Athari kubwa, yani athari inaweza isionekane, lakini isionekane kwa kawaida, lakini ipo moja kwa moja kwa namna ambavyo inaweza ikatokea, kwa sababu mfano kama sasa hivi labda pengine tunaweza tukataka kusafiri kama timu, gharama za usafiri zimekuwa juu. Kwa hiyo tunaiomba serikali kupitia rais wetu.
Wachezaji wetu baadhi wanatoka sehemu mbalimbali, wanapokuwa Wanatumia hela inabidi nauli yenyewe lazima ipande. Kama ulikuwa unamtumia 5,000 itatakiwa umtumie shilingi 7,000, 6,000. Haya, kama bodaboda, kuna baadhi wengine wachezaji wanatoka sehemu mbalimbali, anatakiwa atoe bodaboda ilikuwa ni shilingi 1,000, lakini sasa hivi anatoa shilingi 2,000.
Nikiripoti kutoka wilayani Manyoni mkoani Singida, ni mwana michezo wako kiungo mstaarabu Jumbe Ismail wa Channel 10.
Na moja kwa moja basi ndio mwisho wa taarifa ya habari ya kutwa nzima ya leo kutoka hapa Channel 10 Plus. Mtazamaji, mimi ni Salma Shabani na nikutakie usiku mwema. Sasa nikuache na taarifa za utabiri wa hali ya hewa kwa saa 24 zijazo.
Na sasa ni wasaa wa utabiri wa hali ya hewa kwa muda wa saa 24 zijazo, tukianzia saa 3 usiku kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania. Karibu. Tuanze utabiri kwa kuangazia mifumo ya upepo. Upepo wa bahari unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 20 kwa saa kwa upande wa pwani ya kaskazini na kilomita 30 kwa saa kwa upande wa pwani ya kusini. Hali ya bahari inatarajiwa kuwa na mawimbi madogo hadi makubwa kiasi. Ziwa Victoria pamoja na Ziwa Tanganyika, upepo wa ziwa unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 20 kwa saa. Hali ya ziwa inatarajiwa kuwa na mawimbi madogo. Kwa upande wa Ziwa Rukwa, upepo wa ziwa unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 10 kwa saa. Hali ya ziwa inatarajiwa kuwa na mawimbi madogo. Lakini kwa upande wa Ziwa Nyasa, upepo wa ziwa unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa. Hali ya ziwa inatarajiwa kuwa na mawimbi makubwa kiasi. Na kwa usiku wa leo ni matarajio yetu kuwa mikoa inayozunguka Ziwa Victoria, Kigoma, Tabora pamoja na Katavi, mikoa inatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo katika maeneo machache. Maeneo ya nyanda za juu kusini magharibi, kusini mwa mkoa wa Morogoro, Ruvuma, Lindi pamoja na Mtwara, maeneo yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua katika maeneo machache. Kaskazini mwa mkoa wa Morogoro, Tanga, Dar es Salaam, Pwani pamoja na visiwa vya Unguja na Pemba, maeneo yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua nyepesi katika maeneo machache. Maeneo mengine ya Rosaria yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi na makavu kwa ujumla. Na kwa siku ya kesho ni matarajio yetu kuwa mikoa inayozunguka Ziwa Victoria, Kigoma, Tabora, Katavi, nyanda za juu kusini magharibi, Singida, Dodoma, Morogoro, Ruvuma, pwani ya kaskazini pamoja na pwani ya kusini, maeneo yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo katika maeneo machache na vipindi vya jua. Arusha, Kilimanjaro pamoja na Manyara, mikoa inatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua katika maeneo machache na vipindi vya jua. Naam, mpenzi mtazamaji, mpaka hapa kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania hatuna la ziada. Asante na nikutakie usiku mwema.